Siku nikifa kuna watu watalia kwa uchungu, ila siri ya kifo anayejua ni Mungu tu. Maana kifo huonekani au upo chini ya uvungu.
Take the keys, take the world, it's yours. You deserve it all.
Haitham.
Muuza maji, muuza maji maji.
Kuna tarabu moja naikumbuka ilikuwa nasema wawili wakipendana adui ana nafasi. Kusema kweli mjomba Zoe akapenda. Hey, manake hapo kwanza ncheke. Mimi nikajua mjomba utataja milioni 3, milioni 4. Kaenda kutaja mahari 300,000. Hey, aibu naona mie. Sasa Bindimu, wewe kama mkulu wa hii familia una lipi la kusema hapo?
Mimi sina maneno yoyote. Mwenyewe ametaja mahari yake 350,000. Mimi tena niongee nini? Namwombea salama mjukuu wangu aende salama salimini kwa mume wake. Tufunge ndoa tu hapa aondoke au unasemaje?
Sasa yeye sawa ametaja mahari yake 350,000. Bado sisi wengine hatujataja mahari zetu hapo.
Ah, mwanangu. Wewe usemi mahari, wewe unasema mkaja kwa sababu mjomba mama inabidi upate mkaja wako. Haya, wewe ulifikiriaje katika mkaja wako?
Ndo mahari zenyewe tena. Mimi kaja na mahari ndo yale yale Abdalla kumuita Dula. Mimi hapo mkaja wa mjomba mimi 500,000.
Vipi? Mbona umeshtuka?
Hapana, niko sawa tu.
Leo bahari ilikuwa chafu sana. Ila Mwenyezi Mungu kajalia nimepata hichi kitoweo kidogo. Nadhani kitatutosha kwa leo.
Usijali mpenzi wangu, hicho hicho kidogo mimi nimeridhika nacho.
Nafurahi kusikia hivyo. Na nikuahidi tu nitakupambania kwa kila hali na mali, ili mradi uishi kwa furaha.
Nafurahi kusikia hivyo, maana hata wahenga wanasema asioshiba vingi hatosheki nyongeza.
Wacha tu nikusaidie, wala usijali, huu ni wajibu wangu. Nafikiri tusipoteze muda, twende tukaandae chakula ili tuweze kupata riziki.
Usijali, niko kwa ajili yako.
Ni wewe tu chumu mzuri pu mamumu Haisamu wangu ni wewe tu notawala akili yangu. Oh, oh. Ni wewe tu chumu mzuri pu mamumu. Siri so siri tena huyu.
Ah, mwanangu. 500,000 yote ya nini? Mwangalie kwanza muolewaji kataja shilingi ngapi? Kataja 350,000. Sasa wewe mkaja wako inabidi ushuke, sio upande. Kwa hiyo umemthaminisha mwanao pua yake ndefu akitembea misi, ndio umeweka mkaja 500,000 kweli? Ah ah, sio hivyo. Watu hawaendi hivyo.
Tunapangiana cha kuposti sasa. Yeye kaona 350,000 inamtosha. Mimi nimeona 500,000 inamtosha. Kosa lipo wapi? Na wewe umesema mjomba ni mama.
Hivi mjomba, wewe una nia gani na mimi? Yaani umeona kabisa mwanaume wa watu hana pesa na mahari nimemtajia 350,000. Sasa hiyo 500,000 ya mkaja bibi anatoa wapi? Wewe unanitakia mema kweli? Mimi ndo naijua hali ya mwanaume wangu, hana pesa. Yaani hiyo 300,000 ya mahari sijui kama nitapewa yote. Alafu wewe umekaa hapo nataka 500,000 ya mkaja wa bibi, sijui mkaja wa mjomba. Kweli jamani? Au ndo mnataka mnitilie gundu katika ndoa yangu?
Sio gundu. Kutaja ni haki yake. Kwanza siku hizi tu ndoa zenyewe hizo. Sema ukataja hela nyingi, lakini zamani kuna koti la babu, kuna msuli wa mjomba, si kuna mpiga debe, yani mpiga debe kaka anapiga debe hivi, pia analipwa hela. Kama wanaume hajaingia, kaka na debe lake anapiga analipwa hela yake. Siku hizi ndoa sasa zinaenda tu hivyo, hamna mambo ya mila yanatolewa tu hela hivyo, ndio unasema nini?
Sawa, mtaamua nyinyi, hata mkinipa 700 kama mwanzo sawa, kwa sababu nyinyi ndo mnaamua. Mwanzo mmenipa 700, nataja sasa hivi tena oh hela nyingi. Mkinipa 700, 12,000, anyway, no discussion. Ndoa imepita.
Yaani Ochu mwanangu, kila siku unazidi kuwa mbaba, yani unarefuka hatari na ule vule si urefu wa baba yako sasa.
Umempita dada yako.
Ah, shangazi ndo hivyo bwana, si unajua tena ukuaji lazima mtu ubadilike bwana. Hata hivyo ni kwa kutokana tu na kipindi kirefu sana hatujaonana ndio maana wananishangaa. Lakini kwa dada hapa sidhani hata kama kuna utofauti wote ambao yeye huwa anauona. Eti dada, kwa nini umebadilika?
Mimi nakuona uko sawa.
Ila shangazi, mimi nimefurahi sana kukuona kwa sababu na muda mrefu sana sijakuja hata nyumbani kutembea. Umeona bwana, na hizi pilika pilika za hapa mjini za kutafuta hela ndo zinafanya kabisa mtu anashindwa hata kwenda kusalimia ndugu. Ila pia inakuwa sio kwa ubaya, kwa sababu huwezi kusema unatoka unaenda kijijini au nyumbani alafu huna kitu. Watu watakushangaa, mjini siku zote unakaa unafanya nini? Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kidogo mambo sio mabaya sana. Kwa hata ikitokea sasa hivi mmeniona nyumbani, basi mjue kuzuri. Lakini pia shangazi, kuna taarifa njema sana nilikuwa nimekuja kumpa Damariamu. Lakini kwa kuwa na wewe pia upo, basi imekuwa ni vizuri zaidi wote mtapata kutambua nini kinachoenda kuendelea. Sawa. Damariamu, mimi mwenzako bwana nimepata nafasi ya kwenda kusoma nje ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kujiendeleza kimasomo.
Ah, Kipara sio hivyo. Huyu mpwao muombee heri ende salama. Hasa mbona unakasirika na kususa?
Nilikuwa natania bwana. Nilikuwa natania bwana. Hizo watu wacheka tu wanaita punch. Yaani nilikuwa napiga punch ehe. Hili ni jambo la heri. Mimi nimelizia mjomba kuolewa. Hata nisipopata chochote mjomba wangu aolewe, aende sehemu salama, awe na furaha na amani. Pesa sio kitu bana. Utu maisha ya mtu. Unaweza ukachukua hata milioni 60 kwenda huko, mtu anapigwa kila siku, kaolewa na mandonga, anapigwa. Mtu akipewa hata mali ya shilingi 1000, ishu anapoenda huko apate amani na furaha ya moyo wake.
Sawa sawa. Yaani Kipara umekuwa. Ukisikia umekuwa ndio hivyo, huo ndio ukubwa. Tumuombee dua tu, shughuli tunazo atamba nayo, aende salama salimini kwa mume wake.
Ila mjomba Zoya, inabidi umwambie mwenzio atafute kazi tena. Sio masuala ya wizi, kupita vichochoroni, kupolapola watu, atakuja kuchomwa moto au atakuja kushikwa bega zikapotea.
We.
Ndio.
Hongera sana mdogo wangu.
Asante sana sister, yani mwenyewe nimefurahi sana.
Anakupeleka huko nani kusoma?
Na ambao wamenipa nafasi ya kwenda kusoma sasa huko, sio wengine wala nini, ni ile ile familia ya kina G.
Wow, jamani.
Yaani mwenyewe sijaamini kabisa sister.
Unaona hapa nimepigwa na butwa. Kwanza niseme mashallah. Pia hongera mwanangu. Lakini hapa kuna kitu mimi sijakielewa, naomba mnieleweshe. Hiyo G ndo nini? G ndio shule au chuo?
Shangazi, unanifanya hata nafurahi tu bure. G sio chuo. G ni mchumba wake na Ochu.
Hapo sasa nimeelewa.
Hapo umeelewa.
Kumbe mwanangu wewe una mchumba. Wewe mchumba anaitwa G.
Ndio.
Na familia yao alhamdulillah iko vizuri.
Mashallah. Hongera mwanangu.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki. Na kusisitiza tu hiyo nafasi ulioipata usiichezee. Yaani mwanangu usome tena usome tena. Unaona familia yetu jinsi ilivyo? Hatujasoma. Ukasome mwanangu.
Ila hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa na nia sana ya kutaka kusoma na kujiendeleza kielimu. Lakini sasa tu ndo vile kutokana na familia yetu ilivyokuwa imeparaganyika, ndo nikaona niingie katika mchakato wa kutafuta maisha.
Mjomba, kumbe una taarifa? Doko kuanzia sasa hivi sio mwizi tena. Yaani inamaanisha ameacha mambo yake yote mabaya na amepata kazi ya kuuza chips.
Hizo chips anauza wapi mjomba nikamsaidia kumenya viazi?
Hizo njaa sasa.
Sio njaa, unajua mjomba wako anapenda kula. Ukamsaidia utakutia aibu sasa familia. Kwa nini unataka kujua mpaka kufanya biashara mpwao? Wewe biashara zao za nini sasa?
Banda la mjomba wangu tena nkati aibu. Mjomba anafika pale anapigwa na kidari. Mjomba kafika kapewa kipaja, chips yai ya rojo. Hizo za kina kidari. Hiyo kauka.
Kwa hiyo kwa nafasi hii niliyoipata, kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunichagua. Ila pia nawaahidi sitaweza kuwaangusha kabisa.
Nafikiri umemsikia shangazi alichokisema. Mimi nina mambo ya ziada kukuongezea. Ninachokuomba huko unako kwenda kusoma huko, kwa sababu Baba G amekuamini akachukua pesa yake akaekeza kwako. Chonde chonde mdogo wangu, Usije ukaja kumuumiza mwanae. Kila kitu kitaishia hapo. Si unanielewa?
Kwa hilo ondoa shaka bwana Damariamu, kwa sababu siwezi kuwa mtovu wa fadhila kiasi hicho. Ni lazima tu mimi niende nikasome, nifuate kilichonipeleka na nizingatie pia upendo wangu kwa G. Hivyo tu.
Sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo. Lakini nina jambo jingine la furaha pia nataka nikwambie mdogo wangu.
Lipi tena hilo Damariamu?
Kuanzia leo sijui nisemeje, lakini kiufupi tu jiandae kuitwa mjomba.
Dada, yani katika vitu ambavyo nilikuwa navisubiria sasa kwenye hii nyumba ni hilo tu. Sema tu nilikuwa nashindwa kukwambia kwa sababu kila siku ulikuwa unagombana na Bwashe. Bwana, kesi zilikuwa haziishi. Nadhani mwenyewe shangazi wewe ni shahidi. Lakini kwa sasa hivi kama imekuwa hivyo basi at least hata akiwa anafanya vitimbi vyake tutakuwa tumsemi sana, tunajua kuna kitu.
So tena nakwambia Ochu niletee maembe. Dada bwana unanisumbua. Tutakuja kugombana.
Dada, ugomvi na mimi hata uwezi. Wewe sasa hivi ukiniagiza maembe na kuletea gunia zima. Kwa tutakuwa tumsemi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Kipala Pashambe.
Naam.
Umekubali kumwozesha ndugu Doko Abdallah
Rabeka
kwa mahali mliokubaliana
Rabeka
kwa ridhaa ya binti yako
Rabeka
bila hiana yoyote.
Rabeka.
Ndugu Kipala Pashambe.
Naam.
Umekubali kumwozesha binti yako ndugu Doko Abdallah kwa mahali mlioridhiana kwa ridhaa ya binti yako bila hiana yoyote.
Rabeka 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 Rabeka.
Ndugu Kipala Pashambe.
Naam.
Umekubali kumwozesha binti yako ndugu Doko Abdallah kwa mahali mlioridhiana kwa ridhaa ya binti yako bila hiana yoyote.
Rabeka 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 Rabeka.
Ndugu Doko Abdallah.
Naam.
Umekubali kumuoa binti Zoya Hussein kwa mahali mliokubaliana bila hiana yoyote.
Naam. Naam.
Kwa ridhaa ya wazazi wake au walii wake.
Naitikiaje? Ndiyo, nimekubali. Ndiyo, nimekubali.
Ndugu Doko Abdallah.
Naam.
Umekubali kumuoa binti Zoya Hussein kwa mahali mliokubaliana.
Naam.
Kwa ridhaa ya wazazi wake.
Naam.
Kwa mahali mliokubaliana.
Naam.
Bila hiana yoyote.
Naam. Si ndio hivyo?
Mwambie nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Itikia nimemuoa.
Nimemuoa.
Allahu Akbar.
Msijali, hao wanangu wanalipa deni. Kwenye ndoa yake nilimpiga bonga kambao.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban din wa qina adhabal qabr.
Amin.
Ya Allahu biha ya Allahu bi husni hatima ya Allahu biha ya Allahu bil husni hatima.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, Zoya na Doko leo ni furaha. Allah amewajalia kheri na saha. Ndoa yenu iwe nuru yenye kula raha. Shika.
Aya ya
Nimemisi kupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu, ila umeniumiza.